Kurudi kwa Yesu. Dalili za kurudi kwa Yesu. Tumeangalia dalili kadhaa. Leo nitaanzia dalili inayoitwa tetesi za vita. Leo nitaangalia dalili inayoitwa tetesi za vita. Kutokana na ujumbe wangu nilitamani tuimbe ule wimbo unasema nimebaki na historia ya moyo wa ibada, kwa sababu kwenye hitimisho langu kanisa litakalonyakuliwa ni lile ambalo nisome kwanza maandiko tujifunze kwanza. Tetesi za vita. Msingi wa somo hili tuliupata Mathayo 24 mstari wa 3. 24 mstari wa 3, Biblia inasema, acha tulisome. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Tunaomba toe speaker. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Kwa mujibu wa somo letu nilisema tugawanye mambo hayo, ni matukio yanayoanzia mwaka 60 na mpaka 1060 na wakati wa baada ya kupaa kwa Kristo mpaka mwaka 1048. Bwana asifiwe sana. Yale tu yanayoitwa mambo hayo yatakuwa lini, yanaanza 67, ingawa yalishamili sana miaka ya 76 wakati wa Jemedari Tito, yameishia mambo hayo yatakuwa lini, yameishia mwaka 1948 baada ya taifa la Israeli kurudi tena kuwa taifa. Ndio yanaisha mambo hayo yatakuwa lini. Niliyasema mengi huko, leo siwezi kuyagusa. Lakini jambo la pili pale tunapoangalia, anasema nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Yako mambo mengi ambayo ni dalili ya kuja kwa Yesu, nayo nimeyaongea mambo kadhaa, lakini la mwisho na ya mwisho wa dunia, ndugu, ya mwisho wa dunia sijayagusa bado. Niendelee na dalili za kurudi kwa Yesu. Leo tunalizungumzia dalili inayoitwa tetesi za vita. Mathayo 24 mstari wa 8, Biblia inasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sorry, nimesoma wa 9. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Ukianzia wa 6 hasa, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Nilitaka nizungumze hayo, ni mwanzo wa utungu wa kurudi kwa Yesu. Mwanzo wa utungu wa kurudi kwa Yesu, anzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Ambayo pia imethibitishwa katika Danieli. Hebu mtu mmoja nisome Danieli 11:44.
Nizungumze kidogo juu ya dalili za muhimu sana za kurudi kwa Yesu.
Danieli 11:44. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi.
Bwana asifiwe sana. Neno hili tetesi za vita usilichukue kwa mtazamo mdogo huu kwamba ni taarifa tu ya kwamba Ukraine inapigana na Urusi. Lakini neno hili lina maana pana. Yanaelezwa majeshi ya tofauti yatakayosababisha muungano na kuleta machafuko na mvutano usiokuwa na maamuzi. Majeshi hayo yataingia katika mgogoro mkubwa ambao tumeita Armageddon, na majeshi hayo yanatajwa ni kaskazini na kusini. Sasa itabidi nisome maandiko haya hapa ili kuyaelewa vizuri haya. Itabidi tuzisome sura mbili za Daniel. Na kama unafuatilia vizuri andika hivi: Danieli ni kitabu kinachoonyesha dira ya siku za mwisho na kikitafsiriwa na kitabu cha Ufunuo. Huwezi ukasoma Ufunuo bila Danieli ukaelewa, na huwezi ukasoma Danieli bila Ufunuo ukaelewa. Ili uelewe Ufunuo, soma pamoja na Danieli, na ili uelewe Danieli, soma pamoja na Ufunuo. Ninaomba tusome Danieli sura ya pili ili tuweze kwenda pamoja. Nataka nizungumze mambo ya muhimu sana kuhusu dalili za kurudi kwa Yesu. Dalili kubwa ni nguvu za falme kushindana, kutambiana, kuinukiana. Ni dalili kubwa inayoonyesha Yesu amekaribia. Katika kitabu cha Danieli, nianze sura ya pili mstari wa kwanza, nasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watu watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu Iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa naweza kumwonyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakisema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye heshima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima waliokuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akajibu Arioko akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwambia Danieli habari zile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina habari nzuri kweli kama ukiifuatilia kwa haraka. Nina habari ya maana sana. Ni taa itakayokufanya uone ulimwengu. Ni taa itakayokufanya utambue majira na nyakati. Kwa nini Mungu anamwotesha Nebukadreza mpagani eti ndoto muhimu kama hii? Kwa sababu tu anataka habari hii iandikwe na kuelezwa kwa uzuri na itunzwe, kwa sababu huyu ni mfalme wa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akaota ndoto, lakini alipoamka ameisahau, hakumbuki. Lakini ile ndoto akijaribu kutafuta taswira iliyokuwepo kwenye wakati wa kuota usingizini, ilikuwa inatisha, ilikuwa inaogopesha. Ilikuwa kuna haja ya kujua angalau taswira yake irudi. Akawaita manajimu, waganga, wapige ramli, wamwonyeshe. Wakamwambia, tuambie ile ndoto uliyoota, halafu tutakuonyesha tafsiri. Mfalme anasema ndoto yenyewe nimesahau chochote, sikumbuki, lakini lazima niijue. Mungu huwa anawaumba watu wakati mwingine kwa makusudi maalum. Bila lijitu kama hili, waganga wangeendelea kuwa waongo na wakaaminika. Bila lijitu kama unaonaje mama Masanja? Masanja anakuambia niambie hela nimedondoshea wapi, na usiponionyesha leo zako zimeisha. Halafu hukuwekwa alikokuwa na hela, alikochukua wala alikopita. Alafu anakuambia niambie, na usiponikumbusha zako mwisho hapa.
Sasa wewe hela ukuwe nazo huko, mimi ni kwa wewe uliyedondosha ukumbuki. Lakini Mungu anaandaa watu kwa ajili ya kuweka wazi kwamba siri za ratiba na majira ya ulimwengu zi mikononi mwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili Wakaldayo wasidanganye wakapotosha, Mungu akaiondoa ile ndoto kwenye ufahamu, kaifuta. Anajaribu mfalme kuliwahi nirudi wapi? Anatafuta manabii wake wasifiwe. Wakasemaje? Hayupo mtu duniani aliyewahi kutaka neno kama hili, iwe kwa heshima yake, iwe kwa elimu yake, iwe kwa nguvu zake. Hakuna mtu aliwahi kuhitaji jambo kama hili. La pili wakasema hayupo mtu duniani awezaye kuleta ufunuo kama huu, labda kama watashuka miungu wale wasiotengenezwa na wanadamu, miungu wasio na ushirika na wanadamu. Miungu maana yake wanatamani kusema kwamba labda aje Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Jambo la muhimu hapa la kuangalia ni hivi. Danieli alikuwa hayupo wala wenzake walioitwa. Majamaa yalipoambiwa mnauawa, yakasema kuna mwingine anajifanyaga nabii anaitwa Danieli, na yeye aje tuchinjwe naye. Lakini Biblia inaongea jambo la baraka sana, anasema hivi: Danieli alipoitwa akamuuliza yule amiri jeshi aliyekuwa anaitangaza na amepewa amri kuwachinja, akamuuliza kwa nini amri ya mfalme imekuwa kali kupitiliza, kuna nini? Arioko akamwambia kwa sababu mfalme ndoto aliyoomba imemtisha, hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kufanya lolote mpaka ajue. Yaani hakuna kinachomfanya mfalme apate nafuu. Hawezi kula, hawezi kuoga, hawezi kunywa maji, hawezi kushughulikia jambo lingine lolote katika ufalme mpaka kwanza ajue juu ya ndoto hiyo. Kwa hiyo hana mazungumzo, ni kuchinja. Labda kama tu anaambia nipeleke mimi kwa mfalme. Arioko akamuingiza kwa mfalme. Danieli akasema, mfalme na uishi milele, nipe mimi mtumwa wako siku 3, na mimi nitauliza kwa Mungu wa mbinguni. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Danieli ananipa somo hapo kwamba hata kama mimi nitatumiwa kwa ufunuo, utukufu nitamrudishia Mungu wa mbinguni. Hata kama mimi ni nabii, sitajitukuza juu ya watu. Danieli anatambua kwamba yeye ni nabii na anajua kwa sababu ni nabii, kwa vyovyote nitajua, kwa sababu ndani yangu iko karama ifumbuayo mafumbo. Lakini yeye hakusema ya kwamba mimi ni nabii. Yeye akasema nitakwenda kumuuliza Baba wa mbinguni. Kampa utukufu Mungu. Sikiliza, hata kama una fedha, hata kama una elimu, hata kama una uwezo, mtambue Mungu ndiye anayefanya katika kila jambo. Muone Mungu katika ile jambo lililofanya fedha yako, usihitaje fedha yako, sema Mungu amefanya. Haleluya, haleluya. Mahala ambapo imefanya elimu yako na utaalamu wako, usiutaje utaalamu wako, mseme Mungu amefanya.
Mahala ambapo uzoefu wako unaweza kufanya usiutambue, mtambue Mungu ndiye anayefanya. Daniel anawaambia niache niende. Biblia inasema jambo la nne hapa. Biblia inasema akaenda nyumbani kwake akawaambia ndugu zake waliookoka. Sikiliza, mambo usiyoyaelewa washirikishe watakatifu. Siwaambie ndugu zako wapagani. Sikiliza, mambo yanayokuletea shida kwenye ufahamu wasikushauri watu wowote, washirikishe watu wenye roho wa Bwana. Akawaambia tuombeni kwa Bwana atujulishe siri hii ya ndoto ya mfalme. Anasema hivi, ili tusije kuuawa pamoja na waganga na wachawi. Maana yake ni nini? Kanisa kama litajua siri ya nyakati na majira ya Mungu halitaangamia pamoja na wenye dhambi. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ufunuo huu wa Danieli kama utafunuliwa kwa watu kwamba tumuombe Mungu atufunulie ili tusiangamizwe na wachawi na waganga, ili sisi tuliookoka tusije kuangamia pamoja na dunia, ili sisi tuliomwamini Yesu tusije tukapata maangamizo yatakayopatikana duniani. Tumuombe Mungu atufunulie kuzitambua nyakati za Mungu.
Amen.
Hatujui. Hatujui wakati tunaotembea sasa, tuko mbele yetu kuna vile vitasa vitakavyomiminwa duniani, ambavyo tafsiri ya ufunuo vinasema hivyo vitasa ni Mungu kugusa mifumo na mifumo ya mzunguko wa dunia. Dunia itasheki kulisogelea jua. Haleluya.
Amen.
Itasogea. Daniel anasema hapana, sisi tumombe Mungu tusiangamie pamoja na wenye dhambi. Mstari wa 36 anasema hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Hapa ndipo ninapoanza kutaja sasa tetesi za vita. Nimekwambia tetesi za vita hizi ni mataifa makubwa, ni falme zitakazoanza kurumbana. Anasema hii labda nisome kwanza mstari huu ili uelewe. Mstari wa 30 anasema hivi: lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Anaanza mstari wa 33. Wewe e mfalme uliona, na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Kumbe ndoto ya mfalme, aliona sanamu kubwa sana. Ndoto ya mfalme ni nini?
Sanamu kubwa sana.
Ni nini?
Sanamu kubwa sana.
Ni nini?
Sanamu kubwa sana.
Na sanamu kubwa sana hii ilikuwa na mambo matatu yaliyomshtua. Ukubwa wake, jambo la kwanza. La pili, inatoa mwanga mkali sana. Na la tatu, inatisha. Inatoa mwanga mkali sana, alama ya kwamba ufalme wa wanadamu wenye utukufu wa kibinadamu. Kutoa mwanga ni alama ya utukufu wa wanadamu, lakini inatisha.
Kama alama ya kwamba kule kutisha ni kutetemesha, ni ufalme utakaoogopesha na kutetemesha. Mstari wa 32, na sanamu hii kichwa chake ilikuwa ni cha dhahabu safi, na kifua chake na mikono yake ni ya fedha, na tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe ni hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea. Wakati wa hali upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lilipoipiga hiyo sanamu, likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Sasa alipoambiwa hivyo mfalme, Biblia inasema akaitika akasema na. Sasa nipende, wanatheolojia wanaonyesha hivi, wakati huo wote wanafanya kwa siku tatu, mfalme hajawahi kukaa kwenye kiti kwa siku. Danieli alipoanza kumwambia mfalme, uliona sanamu kubwa sana, hakuna kama hivyo hivyo, linatoa mwanga, akashusha pumzi, halafu linatisha, na kichwa chake kilikuwa ni dhahabu tupu tena safi. Mikono na kifua chake kilikuwa fedha, tumbo lake na kiuno kilikuwa shaba. Miguu, maeneo haya yote yalikuwa chuma, ila nyayo zilikuwa ni udongo uliochanganyikana na chuma. Akamwambia nipe kiti nikae, niletee maji ninywe. Akamwambia sasa hapo hapo wewe utakacho, hebu sikiliza, sikiliza. Akamwambia hivi, utakachoniambia wewe ni kweli, tafsiri yoyote utakayoniletea ni sahihi. Akakaa kwa siku tatu hajakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku tatu hajakaa. Sasa anaanza kuongea. Hebu tufungue Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Alafu nisikilize kidogo kabla ya kuendelea. Kwa hiyo unayenisikiliza. Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7 ni ono moja. Sawa? Mnanisikiliza? Narudia tena. Unaelewa? Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7 ni ono na ni habari. Haya, soma hapo 7 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Ila ndoto hii anaota Danieli mwenyewe. Ile kaota Nebukadneza. Lakini wanaota jambo hili.
Na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Twende pole pole. Kitu cha kwanza anachokiona ni upepo wa zoruba. Dunia nzima inavuka upepo, ni zoruba la upepo.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
ukasababisha ule upepo bahari ichafuke, iwe na mawimbi ambayo yalipokuwa mawimbi yanajipiga, Yanatokea wanyama. So, sijui kama unaenda na mimi, nikufundishe na kuisoma Danieli vizuri. Ehe.
Wote wa namna mbalimbali.
Wanyama wa tofauti, maumbo ya ajabu. Ehe.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza ana sura ya simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Hebu ngoja niwaambie kitu cha kwanza. Niangalie kwanza. Hawa wanyama wanne, lakini kiwiliwili ni hiki. Si mnanielewa? Wanyama wangapi? Lakini kiwiliwili ni hiki. Ila kila mtu ana miguu yake na ana kichwa chake na sura yake. Ila wako kwenye mwili huu. Si nani anaweza, nani mchoraji mzuri hapa? Nani mzuri kwenye uchoraji? Nimpe hiyo picha tucholee. Amna nyinyi mnaosoma huko, hamna wachoraji. Yaani ni mnyama moja linaonekana huku katokea simba, lakini huku wameungana. Huku katokea dubu, huku katokea chui. Aliyetokea mwingine anaitwa mnyama wa ajabu. Hebu soma tena.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Simba lakini ana mbawa za tai. Ehe.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Ehe.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ehe.
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Wa pili kama dubu. Ehe.
Naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Huyu dubu, hebu sikiliza, hili ni dubu limeng'ata mbavu tatu mbichi zinatoka damu. Limeng'ata ziko. Sio kama uliwahi kukutana na mbwa amekamata mfupa umetokeza huku na huku. Sasa lilitokea lenyewe limeng'ata mbavu zimetokeza huku na huku. Ehe.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Inuka ule nyama tele, ni ufalme huu. Ehe.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Ehe.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ana meno ya chuma, ndiye tunayemkuta ana miguu ya chuma huko. Sasa nataka nikupe faida fupi leo kwa sababu tumepata muda wa kusoma haya. Andika hivi: tafsiri ya ndoto ya sanamu ya mfalme wa Babeli. Danieli 2:36 na 37. Anaambiwa kichwa cha dhahabu ni ufalme wa Babeli.
Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ehe.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme.
Wewe ndio kile kichwa cha dhahabu. Ufalme wa Babeli ndio kichwa cha dhahabu. Ehe.
Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na
Kwa nini anaitwa kichwa cha dhahabu? Sijui kama Mungu atanisaidia nikupe vielelezo vingi. Kwa nini anaitwa kichwa cha dhahabu? Wangapi wameiona bendera ya Umoja wa Ulaya? Wangapi wamewahi kuiona? Eh? Oh, wapendwa. Ile bendera ya Umoja wa Ulaya huwa naionaga wapi hapa? Sijui kwa ninaionaga wapi huku. Ni Msasani, ni wapi, ni Masaki.
Kuna hoteli fulani naikutaga, kuna baadhi ya hoteli. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha dhahabu maana yake ni nini? Dhahabu huwakilisha utukufu. Dhahabu huwakilisha heshima. Dhahabu huwakilisha thamani. Na dhahabu ndio maana ilitumiwa kwenye majumba ya kifalme tu kama alama ya watawala. Kule kuvuma kwa upepo tuliko kuona kwenye sura ya 7 ni nguvu ya habari ya siasa na sera. Ule upepo, anasema Danieli aliuona upepo ukavuma pepo nne, ni siasa na sera za utashi wa maisha ya mtindo mmoja duniani ambazo zitakamata dunia, zitawaunganisha wafalme. Ndio maana anasema upepo ukavuma pepo nne. Hebu nianze kukurudisha nyuma. Mwaka gani sisi tumepata kuwa na vyama vingi? Eti mwaka gani tumeanza kuwa na vyama vingi? Ni kwa sababu gani tumekuwa na vyama vingi? Tulipopiga kura kwamba tuwe na vyama vingi au tusiwe na vyama vingi, walishinda wapi? Ninyi na ninyi wasomi hamkumbuki. Tulichagua kuwa na chama kimoja, ila 8% wa Tanzania, asilimia wakaomba kuwa na vyama vingi. Kwa nini tuwe na vyama vingi sasa kama wengi tumekataa? Uvumi wa upepo ukaichafua dunia. Haleluya. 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 Kuna sera ambazo zinaitawala dunia, lazima ziilazimishe. Ni unabii. Tutaingia tu tutake tusitake, hata mpige kura wote mkatae, itakuwa tu ni unabii. Upepo unavuma, unaitibua dunia, wanatokea wanyama. Wanyama hao wanaosema ni mfumo wa ufalme. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi si mnasikia mataifa, Jumapili ile nilisema, nilitoa takwimu. Mataifa yenye nguvu ambayo tayari yamekubaliana na ndoa ya jinsia moja kwenye nchi zao, kati ya watu 10, 6 wanaunga mkono ndoa ya jinsia moja. 6 wanaunga mkono. Huo ni upepo unavuma, unaenda kuichafua dunia. Bahari itachafuka. Tunakokwenda mwisho wa siku, madhehebu yataanza kuunga mkono. Wangapi wamesikia madhehebu yameunga mkono? Madhehebu mangapi? Madhehebu makubwa yanayojulikana duniani yameshaunga mkono. Upepo unaichafua bahari, mnyama anatokea. Kwa nini wanaonekana kwa sura ya mnyama? Shetani siku zote hujidhihirisha kwa umbo la mnyama. Haleluya. Haleluya. Kuonekana kama umbo la mnyama kwa sababu hawatokani na Mungu. Sera zao hazitokani na Mungu. Nguvu yao haitokani na Mungu. Falme zao hazitokani na Mungu. Lakini ndio watakuwa mataifa yenye nguvu. Kama umeona manne haya, muda wangu hautoshi sana.
Danieli 7:17 na Danieli 2:38 na 4. Hebu soma.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Mmenielewa? Sijui kama hutaelewa hapa, Mungu akuhurumie. Wanyama hao watakaotokea duniani ni ya binadamu, lakini sio binadamu. Huyu anaitwa taifa la Urumi itakayofufuka, ambayo itatokana na muungano wa nchi za Ulaya ambayo ninyi mnaita Europa Community. Hao ndio watakao, huyu mnyama wa nne ni hao, na itaunganika na mataifa kadhaa ambayo tayari sasa yameshaanza huo muungano. Huyu mnyama wa nne ndio wa mwisho. Sasa naomba nizungumze kidogo. Babeli ambaye ni dhahabu alipigwa akasambaratika. Babeli ilimalizwa nguvu kipindi cha Saddam Hussein, si ndio? Sio kama tunaenda pamoja. Babeli iliondolewa nguvu kipindi cha Saddam. Haya, Uyunani, Uajemi na Umedi nayo vilimalizwa nguvu, ambao waliondolewa nguvu na wenyewe wakaisha, wakaanguka. Lakini mwishoni huku sasa kuna kitu kinaitwa kaskazini na kusini mwa Palestina. Kaskazini na kusini mwa Palestina, ambapo hao wanaitwa tuliomsoma kwenye sura ya pili mstari wa 44, sura ya 11:44. Yule mfalme akaja akawapiga, akaharibu, ndio tunasema akapewa mamlaka. Huo muunganiko sasa ndio unaoanza kuunganika leo. Katika maelezo niliyoandika hapa nimeandika hivi: muungano wa Ulaya utaungana kuishambulia China. China naye atakuwa na muungano na mataifa ya Afrika, kwa sababu ametajwa pale Misri. Kuna mambo mawili ukisoma katika Biblia ya kuzingatia. Moja, ukitajwa Misri katika Biblia mara nyingi imewakilisha Afrika, au ikitajwa Kushi ambayo ni Ethiopia ya zamani imeunganishwa ni Afrika nzima. China naye ataungana na mataifa kadha wa kadha, watakuja kupigana. Hiyo ndio tetesi inayoitwa sasa hivi. Bwana asifiwe. China ameteka Afrika. China amechukua Afrika. Ulaya wanagombana, wanamtoaje Mchina Afrika? Kwa sababu ni unabii. Lakini jambo la muhimu hapa ni hii: wakati wanaona ile sanamu inavyotisha, inavyoogopesha, anasema akaona jiwe dogo dogo sana, halafu uzuri wake na ufanisi wake lile jiwe na ubora wake lile jiwe halitokani na fundi yoyote aliyelitengeneza liwe bora. Maana yake ni nini? Upo ufalme usiowekwa na mwanadamu, ufalme ambao unatokana na Mungu. Nilizungumza kwa nini Danieli aote na kwa nini mfalme Nebukadreza aote. Sababu mbili mkubwa. Danieli kaota kwa niaba ya watakatifu, kwamba watakatifu, na ndio maana mkazo wa sura ya 7 mkazo wake ni Mungu hutawala pamoja na wanadamu. Lakini mkazo wa sura ya pili, Mungu huharibu ufalme wa wanadamu. Si kama unanielewa? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Mungu kwenye sura ya pili ya Danieli, mkazo mkubwa, lile linapigwa linasambaratika. Lakini kwenye sura ya 7 anaonekana ufalme wa Mungu unatawala pamoja na wanadamu. Naomba nihitimishe leo kwa kusema hivi. Ukisoma Danieli 11:40 mpaka 44, huu muungano unaonekana ulishaanza. Kwa sasa unaitwa OIC. Kwa sasa unaitwa na bendera yake nayo ukiangalia yenyewe ina nyota moja. Ule wa Umoja wa Ulaya una nyota 12 za rangi ya dhahabu. Na ule wa Umoja wa Ulaya nyota 12 kwenye bendera yao zimezunguka raundi hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa kila mmoja hizo bendera, kwa nini wanatengeneza bendera? Bwana asifiwe sana. Kwa nini kila jumuiya inatengeneza bendera yake? Na kila jumuiya ina mawazo haya na ina lengo hili, kutawala dunia nzima. Kila wanaweza kutawala dunia nzima. Kwa nini nyota 12 za dhahabu? Wakiamini kwamba hii bendera itakwenda kusimikwa Yerusalemu, ambapo asili yake ni wana 12 na makabila 12. Itakwenda kusimikwa hapo. Na ikisimikwa hapo, maana yake wanafuta kitu chochote kilichowahi kutamkwa wala kilichowahi kuasisiwa katika Israeli. Nebukadneza wakati anaiona ile ndoto, lile jiwe limetoka mlimani, Biblia inasema likaja likapiga kuanzia kichwani, likapiga mikono na kifua, likapiga tumbo na kiuno, likapiga miguu na nyayo, vyote vikatawanyika. Alama ya kwamba, haleluya,
Amen.
Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asiye mwana wa binadamu, ambaye ameanza kama kaufalme kadogo kasikoungwa mkono na wanadamu, kasikojengwa kwa muungano wa wanadamu. Haleluya, haleluya. Hakana ushirika na wanadamu, hakapewi nguvu na wanadamu, lakini asili ya nguvu ya ufalme huo ina Mungu aishie milele. Na Biblia inasema ya kwamba alipoipiga ilipotawanyika, Biblia inasema kale kajiwe kadogo kakawa mlima mkubwa. Haleluya. Kakawa mlima mkubwa kuzidi milima yote katika ulimwengu. Anasema ukawa mlima mkubwa uliofika hata mbinguni. Halafu sio hivyo tu, ukanenepa lile jiwe likaendelea kukua. Nini anasema? Nini anasema? Nisikilize nimalizie maneno haya. Shetani atatumia nguvu za wafalme kuipeleka dunia kwenye uharibifu, kuwapeleka wanadamu kwenye maovu. Sera za ulimwengu wa leo nyingi zinatuvuta kuelekea kwenye maovu. Mpaka silabasi mashuleni Zinarekebishwa ili kutuvuta kuaminisha watu kupitia masomo. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Si kama unanielewa? Kwa nini nimesema sana kwamba watoto wafundishwe neno la Mungu? Iko hivi. Mtoto anapomsikiliza mwalimu, mambo anayomwambia mwalimu mtoto humwamini mwalimu kuliko mzazi wake. Na ukiangalia hata tabia nyingi huiga kwa walimu wao kuliko kwa wazazi. Mwalimu ana uwezo wa kuyaasili maisha ya mtoto kuliko mtu yeyote duniani. Lakini huyu mwalimu kupitia hawa wanyama na huu upepo ulioichafua dunia, wakatokea wanyama wakazitengeneza silabasi zinazowavuta watu kutoka mbali na Mungu. Si kama unanielewa? Huyu wamejazwa hiyo silabasi, ndiye anashinda na mtoto, na mtoto anampenda mwalimu, anasikiliza la mwalimu kuliko la mtu yeyote. Mtoto amponyaje? Lazima aujue ufalme wa Mungu. Biblia inasema ikapiga haleluya. Nini maana yake? Danieli anaeleza mambo haya ya kwamba pamoja na kwamba dunia karibu yote wataichafua kwa sera zao, kwa mafundisho yao, lakini ufalme wa Mungu utadumu milele. Utainuka na kuondoa falme za wanadamu zitukuzwe leo, zinatoa mwanga leo, lakini zitapigwa tu. Heshima zote za mataifa makubwa zitakomeshwa tu. Halafu atainuka mfalme mmoja anaitwa Yesu Kristo, na yeye atatawala pamoja na watakatifu, na yeye atatawala mbinguni na duniani, na yeye atatawala wote wenye mwili, hata walioonekana kama wadudu watatawaliwa. Kuwa mtakatifu ni heshima, kwa sababu iko siku wewe lazima utapiga kila falme. Injili inazungumza juu ya ufalme wa Mungu. Hebu simama niongee maneno haya machache, halafu nikuombee. Kila mmoja ujiombee kwa Mungu. Sikiliza. Sasa hivi kinachojulikana ni ustaarabu, asilimia kubwa ni uovu. Kinachojulikana kwa ustaarabu asilimia kubwa. Eti leo kama wewe mwanamke ukiwa waziri ni lazima uvae suti yenye suruali. Kwa nini siwe suti yenye sketi? Eti leo ili uonekane wewe ni mtu bora wa kisasa ni lazima uvae nguo ambazo zimeacha maeneo mengine yako uchi, ndio unaonekana mstaarabu duniani.